Akiambatana sambamba na mke wake Zailisa, wanakuja hapa kuja kutoa neno fupi. Kakangu, karibu sana, sikukwambii cha kusema.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Neno gani utakalolisema kwenye msiba kuwafariji wafiwa zaidi ya kuambia poleni sana, poleni sana. Tasnia imepoteza mtu muhimu. Huba mmempoteza mwenzenu, mama yenu, dada yenu. Familia imepoteza pengine kiungo wao muhimu. Sanaa yenyewe imempoteza mwigizaji nguli. Rafiki zake, ndugu zake, kila mmoja amempoteza mtu. Lakini ndio hatima yetu binadamu wote tuliopo hapa na waliopo majumbani. Wote sisi hatujui kesho yetu. Wote hapa, wote. Wakati mwingine pumzi, afya njema na mikogokogo yetu inatusahaulisha kuna sisi au sisi siku moja tutakuwa kama mama yetu Grace. Tunapoishi tujue tu iko siku na sisi tutaletwa hapa, wengine watapelekwa mikoani, wengine direct makaburini, lakini wote ni waja ambao tunaisubiri siku. Sasa yote tufanye, sanaa zetu, mipira yetu, burudani zetu, biashara zetu, siasa zetu, madaraka yetu, tusimsahau Mungu. Kifo ni ukumbusho baina ya mwanadamu na Mungu. Yaani kifo kimetengenezwa makhsus kwa ajili ya kukumbushana yupo Mungu. Uwe na pesa kupita Bill Gates, uwe maarufu kuliko Cristiano Ronaldo, uwe na madaraka kuliko Farao, lakini iko siku Mungu atakwambia mimi niko. Kwa hiyo tusimsahau muumba wetu katika shughuli zetu zote tunazozifanya. Tusimsahau kabisa. Atatufanya hata siku tutakayokufa tuwe na amani katika mioyo yetu. Watu waende kwenye nyumba za ibada, washiriki kutoa sadaka, washiriki kutoa zaka, washiriki kufunga. Ndio. Sasa mimi nisiwachoshe kwa sababu jua kali. Mkuu wa mkoa, nikupongeze, umekuwa unashiriki sana mambo ya watu. Mambo ya watu unayashiriki sana. Moja ya sifa ya kiongozi ni kushiriki majambo ya watu. Si misiba, si harusi, si mambo ya ibada misikitini au kanisani. Wewe unaongoza mkoa mkubwa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam tuna changamoto zetu, lakini kushiriki inatufariji sana sisi watu wa Dar es Salaam. Na mimi kwa niaba ya sasa, mimi shida yake nishachangia au naendelea kuchangia mfuko wa ambao umeuanzisha kwa kuishi na kumuoa msanii, manake na mimi automatically nachangia. Lakini nilikuwa nanong'ona na mke wangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nitakuletea milioni 10 kwa sababu zinaweza zikatufaa. Nitakuletea milioni 10, nadhani kesho au kesho kutwa bimdada ataleta kwa niaba ya familia yetu, tusainie kwa sababu zikisaidia sanaa hii, na mke wangu naye yumo humo humo anasafiria. Kwa hiyo naye akiwa wa kwanza kuumwa katika ule uliotoa ile ile mnakata. Asanteni sana, shukrani.
Asante kakangu Sunday Manara kwa neno fupi. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu.
KM Online TV.